Vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared. Mambo makuu sana ya kufahamu, unapaswa ujue mambo haya. Nisikilize vizuri. Pengine wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kufuatilia katika chaneli hii. Kama ni mara ya kwanza, basi bonyeza subscribe ili kila mafundisho tunapokuwa tukiyatuma wewe uyapate kwa urahisi, usipate tabu kuyapata, na wewe wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu. Lakini pia kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia tangu mwanzo, tunaweza tukaendelea, lakini kwa wewe ambaye ni mgeni, unaweza ukaendelea kufuatilia vile vipindi vya nyuma vilivyopita. Kuna kitu utanielewa hapa. Haya vitu vya kufahamu, unapaswa utambue vitu hivi hapa. Namba 1, kujitambua wewe ni roho wala sio mwili. Yaani wewe ni roho wala sio mwili. Alafu jambo la pili, unapaswa kujitambua, ujue kwamba kabla hujaja duniani ulikuwa mbinguni pamoja na Mungu. Yaani ulimeguka kutoka kwa Mungu. Jambo la tatu, mwili wako ni nyumba inayokufanya uonekane kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa jambo fulani ambalo lilikufanya uwepo duniani au kusudi fulani ambalo lilikufanya uwepo hapa duniani ili uliishi, na ukilikamilisha tu ndipo unatoka ndani ya huo mwili, unatoka ndani ya hiyo nyumba ambayo ndo mwili. Yaani kinyume chake hupaswi kurudi ulikotoka au hutakiwi kufa kama haujalitimiza kusudi. Kwa maana nyingine, ukifa haujalitimiza maanake ni premature death. Lakini ukifa hujaligundua ni kitu kimoja hatari sana. Unapaswa ugundue. Watu wengi waga wanauliza ni namna gani ambavyo naweza nikaligundua kusudi langu. Kama na wewe ni miongoni, basi unaweza ukaandika message hapo, kwa maana ya uka comment, alafu na mimi nitajua ili nione nije na majibu yako. Unaweza kuuliza swali lolote lile ambalo unataka kuliuliza ili nikuletee majibu. Lakini pia unapaswa ufahamu jambo hili la nne, una maisha ya aina mbili. Una maisha ya aina mbili. Aina ya kwanza ni maisha ya kule ulikotoka wewe, origin yako. Tumesema ulikotoka wewe ni mbinguni. Kwa hiyo kuna maisha ya kule mbinguni ulikotoka. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa kwamba mimi asili yangu ni mbinguni. Kwa hiyo unatakiwa uyajue yale maisha ya kule. Lakini pia maisha ya aina nyingine ni maisha ya hapa duniani, kwa maana ya maisha ya mwili. Na unapokuwa unaishi kwenye yale maisha ya mwilini, ujue kwamba yale maisha ya mwilini unayoyaishi sio origin yako. Nikupe mfano, nitakupa mfano. Ashumu wewe ulizaliwa kwenye ukabila fulani, alafu ukahama kutoka kwenye ukabila fulani, ukahama ukiwa mdogo, ukahamia kabila lingine, ukaadapti kwenye kabila ambako ulihamia. Watu watakuwa wanakuita huyu ni mkabila fulani, lile kabila ambalo umehamia. Unadhani ndio origin ya kabila lako, lakini uhalisia ni kwamba wewe sio hilo kabila, ila wewe ni kabila kule ambako ulishushiwa. Sasa kama haulijui hilo kabila, unatakiwa ulijue ili ndugu zako wao unaongea nao na watu mbalimbali, huo unajua namna kuongea nao ambao ilikuwa ni asili yako. Ndicho ninachokimaanisha kwenye ulimwengu wa roho, wewe ulitoka mbinguni, na yale maisha ya kwenye ulimwengu wa roho ndo wewe mwenyewe, kwa maana wewe ni roho. Kwa hiyo unatakiwa uyajue yale maisha ya kwenye ulimwengu wa roho yakoje. Unapaswa uyajue, alafu pia uyajue na yale maisha ya kwenye mwili. Ukiyajua yale maisha ya kwenye mwili tu ukayasahau ya kule rohoni kwenye asili yako, utakuwa umepotea. Yaani utakuwa umepotea kabisa. Utakuwa umepotea. Bila shaka kuna mtu ananielewa hapa. Lakini pia Nisikilize sasa, pengine unaweza ukahoji, eti watu wanasema mtu ametoka mbinguni, kama mwili sio wangu, mimi mmiliki ni nani? Nisikilize vizuri. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa lugha nyingine, wewe ni nafsi hai. Maanake wakati Mungu anafanya uumbaji, wewe ulikuwa pamoja na Mungu na uliumba pamoja na Mungu, maana ulikuwa pumzi ya Mungu. Mungu alipopuliza pumzi, akapuliza ndani ya lile dongo au ndani ya lile dongo limwili lile alilotengeneza. Kwa maana Mungu alianza akatengeneza limwili. Alipotengeneza hilo limwili, akapulizia pumzi ya uhai, alafu lile limwili likawa hai. Alafu na mtu sasa ni nafsi hai, kwa maana kuna mtu wa nje na mtu wa ndani. Mtu wa nje ni lile dongo, alafu mtu wa ndani ni yule pumzi ya uhai. Lakini pia ukisoma Yohana sura 3 na mstari wa 6, Yohana sura 3 na mstari wa 6 inasema hivi: kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kumbe kwenye hali tu ya kawaida ya kuzaa, mimi naweza nikazaa mtu na huyo mtu ni mwili, sio roho. Lakini Mungu anachokifanya, anaichukua ile roho yake au pumzi ya uhai, anaiweka ndani ya mwili ambao mimi nimeutengeneza. Kwa hiyo mimi nina mbegu, yani kwa lugha nyingine mwanaume ana mbegu na mwanamke ana yai. Yai na mbegu zikiungana zinatengeneza dongo. Yani ni malighafi kwa ajili ya kutengeneza dongo lingine. Alafu likitengenezwa dongo ndo anashuka yule mtu original. Umeona? Anashuka yule mtu original. Na ukisoma Yohana sura ya 6 na mstari wa 63, ngoja nikusomee, inasema hivi: roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kumbe roho sasa ndio inayoutia uzima mwili, afu mwili haufai kitu. Si umenielewa? Bila shaka kuna kitu umejifunza. Na kama we ni mgeni kabisa katika chaneli hii, bonyeza subscribe ili tukutane pia kwenye vipindi ambavyo vinafuata. Tunakuletea vipindi vya Amka Shujaa na vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani. Vitu hivi vitakufanya ujigundue wewe ni nani, na pia vitakufanya wewe ujigundue kusudi lako duniani ni lipi, na ulianze kulifata kwa gharama yoyote, ulitumikie kwa gharama yoyote. Utajigundua who you are in this world. Kwa hiyo hakikisha una subscribe ili tuendelee kukutana kwenye masomo mengine. Health, life to you. Kama mwili ni wa kwako, wewe mmiliki ni nani?
Umeniita, nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka, ananikaba.
Akachukua akili zangu akampa mjukuu wake ili siweze kufanya mtihani wa form 4.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.